Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali itaendelea kuboresha mazingira ya kufanya kazi kwa ajili ya watumishi kote nchini. Dr. Samia ameyasema hayo leo wakati akifungua jengo la Halmashauri ya Wilaya ya Kalambo, ikiwa ni muendelezo wa ziara yake ya kikazi katika mkoa wa Rukwa. Aidha, amesema jengo la halmashauri litatumiwa na idara zote za serikali ambazo zitatoa huduma kwa wananchi ili kurahisisha uratibu, utendaji na utoaji huduma kwa wananchi. Akifungua barabara ya Sumbawanga kuelekea Matai hadi Kasanga, Rais Samia amesema barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 107 itatatua tatizo la usafiri na usafirishaji bidhaa na kupunguza msongamano wa malori kuelekea bandari ya Kasanga.
Sumbawanga kwenda Matai hadi Kasanga ya kilomita 107, na mradi huu umegharimu serikali shilingi bilioni 133 na milioni 200, na ni matumaini yetu kwamba mradi huu utatatua tatizo kubwa la usafiri na usafirishaji wa bidhaa. Lakini nimemsikia waziri wa ujenzi akiniambia pia kwamba wizara inajipanga kujenga barabara ya mchepuko itakayopita Laela ije kuungana na barabara hii kuelekea bandarini Kasanga, na hiyo inakwenda kupunguza msongamano wa magari makubwa ya mizigo, lakini kurahisisha pia usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa. Kabla barabara hii, nimeambiwa kwamba usafiri kuelekea bandarini ulikuwa unachukua hadi siku nzima, lakini baada ya barabara hii kujengwa ni masaa mawili tu umefika pale bandarini Kasanga.
Vilevile barabara hiyo itasaidia kukuza biashara kati ya Tanzania na nchi jirani za Burundi, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC na Zambia.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba barabara hii na bandari zinatuunganisha na nchi jirani ya Zambia, DRC, lakini pia Burundi. Na hiyo ni maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunakuza utendaji wa biashara, tunakuza biashara kati yetu na nchi jirani. Mazao mnayolima wananchi wa Kalambo, na Kalambo ni wakulima wazuri sana, sasa yanapata urahisi wa kupeleka. Lakini sio Kalambo peke yake, mazao yatakayovunwa ndani ya mkoa wa Rukwa, ndani ya mkoa wa Katavi yatapata urahisi wa kupelekwa huku, pamoja na kwamba Katavi na wenyewe wana bandari yao, lakini bandari zikiwa nyingi na urahisi unarahisika kwa haraka zaidi.
Rais Samia pia amezindua vihenge na maghala ya kisasa ya kuhifadhi nafaka ambapo amesema yatasaidia kukuza sekta ya kilimo. Aidha, serikali itanunua mazao kutoka kwa wakulima na kuhifadhi kwa kutumia teknolojia ya kisasa na hivyo kuondoa changamoto iliyokuwa ikiwakabili wakulima baada ya mavuno. Hali kadhalika, Rais Samia amesema serikali pia inajenga miundombinu ya umwagiliaji ili wakulima waweze kulima mara mbili kwa mwaka na kuongeza uzalishaji pamoja na biashara ya mazao ya kilimo. Rais Dr. Samia pia ameweka jiwe la msingi upanuzi wa ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Sumbawanga. Amezindua chuo cha ufundi stadi VETA katika kata ya Momoka pamoja na kuzindua chuo cha ualimu Sumbawanga.
Kama mnavyojua, tumeamua kubadilisha mfumo wa elimu yetu, na nadhani nanyi mtatayarishwa kwa mwelekeo huo wa kukabiliana na mfumo mpya wa elimu yetu. Kwa hiyo najua kwenye mabadiliko kuna mengi, nataka niwaambie tu kuna waziri mahiri hapa ambaye muda baada ya muda huwa ananiuma sikio kwa maslahi yenu. Nataka niwaambie serikali iko pamoja na nyie, iko pamoja na nyie. Someni, hitimuni, katufundishie walimu wengine, katufundishieni wanafunzi wetu. Sisi tuko na nyie na tunajua kazi kubwa na ya thamani mnayoifanya.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X ya Daily News, HabariLeo_TZ, bila kusahau SpotiLeo. TSN ni zaidi ya habari.